Sasa assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ndugu zangu waumini wakubwa na wadogo, heshima juu yenu. Karibuni karibuni kwenye darasa letu Jifunze Ujue. Tafadhali, ili kuweza kupata video zetu kwa mara moja, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele notification, like, comment na share pia. Leo mada iliyokuwepo hapo juu, kuwapatanisha ndugu wanaogombana ama mke na mume. Kabla sijazungumza hilo, ningesema tu kwamba jamani, kwamba hili sio baya kutumia wala si vibaya kutumia, kwani uchawi upo wa kila aina. Kuna watu wanagombanishwa mke na mume wachane kupitia ushirikina mbalimbali, kufanyiwa na watu mbalimbali. Sometimes mtu ni chuki tu, anakwenda kwa mganga, anakwenda kumfanyia mtu uchawi mwenziwe. Acha tabia hiyo, wewe dada, wewe kaka, acha tabia hiyo, sio nzuri. Mwogope Mungu wako. Kugombanisha watu, kuachanisha watu sio tabia nzuri. Acha kabisa tabia hiyo. Kama unayo tabia hiyo, acha kabisa, kwa sababu channel zetu zinafuatiliwa na watu mbalimbali. Kuna wengine huchukua katika channel zetu humu humu hujifunza mapigo kupiga watu. Kuna wengine huchukua kujitibia watu. Kwa maana hiyo, mimi sipo kwenye kupiga watu, sipo kwa kuleta mafunzo mtu kuweza kujitibia. Umeona ndugu zako wamegombana, ama unahisi una mtu ameachwa talaka moja ama mbili, lakini walikuwa wanapendana sana, ila wameingia nuksi ya ghafla wanagombana, ugomvi mkubwa. Basi tafadhali kombe hili unaweza kutumia katika njia nyingi. Tafadhali kombe nakuletea hili, naomba uliandike kwa zafarani. Alafu ukishaliandika kwa zafarani, kombe wenyewe ni hili. Kombe wenyewe ni hili, liandike mwanzo hadi mpaka mwisho kwa zafarani. Baada hapo liayushe, utakuwa unanuia ya Rabbal Alamina, wamegombana hawa mke na mume, na kuomba Mwenyezi Mungu pindi maji haya kwa dawa hiyo watapokunywa wapatane, wakubaliane, wa kitu kimoja, waishi kama zamani. Sio dhambi wala ushirikina kutumia kombe namna hiyo. Tumia kombe hili, ni zuri sana. Ama mtu mtoto na mzazi hawapendani, yani kwamba wamechukizana kutokana na tabia za mmoja, au wamefanishiwa tu husda za wachawi na wanga, basi pia unaweza ukawatilia kwenye maji ya kunywa, wakawa wanatumia hii kuweza kuwapatanisha ndugu na marafiki. Dawa hii wawe wanakunywa. Ama nyi wenyewe mna magomvi ya kila siku, basi itaneni, kaeni kwa pamoja, amani, tunagombana humu ndani, sio kuwa kama tumefanywa uswahili ndio maana tuelewane humu ndani. Basi tuandike dawa hii tuwe tunakunywa kwa pamoja, basi muwe kishauri kitu kimoja. Basi dawa hii naamini mkitia nia mkaiandika vizuri, baada ya kuiandika iso swali ya Bwana Mtume Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam mara 31, utasoma na iza jaa nasrullahi wal fath mara 31, utasoma suratul Ahad ambayo kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad mara 31, utasoma na suratul Fatiha mara 3 ambayo ni alhamdu. Tia nia kwa Mwenyezi Mungu, tumia kombe hilo. Wa salamu alaikum. Sina zaidi, basi naamini litakusaidia sana kombe hilo. Sina zaidi. Ahsantumu